Hii ni exclusive interview kutoka Jumo TV. Tupo na mwanadada Muna. Heshima yako dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe pia.
Amina.
Kutokana umekuja kwenye uzinduzi wa kitabu cha My American Experience ambacho kimezinduliwa na Lemutus Super Brand. Vipi kuhusu usomaji wako wa vitabu? Ni muda gani ambao unatumia hasa ukiwa nyumbani kwako umetulia kusoma vitabu?
Muda kwa sasa hivi na muda mwingi nakuwa na watoto. Kwa hiyo nikimaliza na watoto, muda ambao narudi hotelini ni muda ambao nasoma neno la Mungu na nataka kumsikia Mungu. Kwa hiyo nilisema kitabu pia cha Lemutus kinaweza kuja kunisaidia mimi kujifunza vitu baadhi, kwa sababu kile kitabu alichokiandika mpaka amekaa ameandika kitabu, lazima kuna vitu ambavyo vitaenda kuwasaidia watu wengine, vitaenda kuwafungua watu wengine kwa upeo tofauti. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naheshimiana na Lemutus na ni rafiki yangu, ndio maana nikaja kujumuika naye.
Okay, hii issue ambayo umeanzisha sasa hivi ya kusaidia watoto, hii ni foundation au kama ni foundation una mpango wote wa kutafuta sponsor au kufanya malengo yote ya kuhakikisha kwamba tunatafuta foundation ambayo itawasaidia watoto katika mambo tofauti tofauti?
Kwa sasa sina foundation, ninafanya kwa ajili ya mapenzi, ninafanya kwa ajili ya kumwenzi mtoto wangu. Kwa hiyo ninavyoona wale watoto nawasaidia, naona kama vile nimeokoa watoto wengine ambao walikuwa wapoteze maisha, wakatize ndoto zao. Mimi kwangu nasikia amani. Kwa hiyo nafanya kwa mapenzi, sio kwa ajili ya kitu kingine.
Tunaamini kwamba Mungu ni mfariji. Naamini kwamba matatizo kutokea Mungu yupo nawe na pia anakufariji. Kitu gani ambacho unafarijika sana ukiwa una miss uwepo wa mwanetu Patrick, RIP Patrick?
Kikubwa Patrick ni shujaa wangu. Sina vitu ambavyo ninavyovikumbuka, ni vitu ambavyo vinaishi kunifundisha neno. Ilikuwa kuna wakati nikiwa na majonzi ananiombea. Kwa hiyo sasa hivi ananifanya kwamba ule wakati wa kuwa na majonzi hayupo yule wa kuniombea, natakiwa niombe mimi mwenyewe. Kwa hiyo muda mwingi ikifika eneo hilo nakuwa naomba na namshukuru Mungu kwamba shujaa wangu amenifundisha vitu vingi sana.
Mimi naamini pale tunaposema hayupo yule kuniombea, tunaweza tukampata mwingine ambaye atakuja kutuombea zaidi. Maana kwamba tunaweza tukatafuta mtoto mwingine hapo karibuni.
Watoto tayari ninao, hao watoto na walea wote ni watoto wangu tayari. Mimi nahisi, yani mimi naona ni watoto ambao nimewazaa, ndio maana siogopi kuwashika, siogopi kuwabeba, yani naona ni kama Patrick. Kwa hiyo kwa sasa hivi sifikirii mwanaume, sifikirii mtoto kwa sasa hivi, wale nilionao wananitosha.
Inatokea chance tunaenda maybe nje ya nchi kufuta tattoo zako. Utapenda kufuta tattoo gani ya kwanza ambayo unahisi hii hata kama nikipata chance ya kufuta tattoo moja nitafuta hii hapa kwa sababu hii na hii?
Tattoo zote nafuta kwa sababu
Tunakupa chance ufuta tattoo moja tu katika mwili wako. Imetokea nafasi, nenda nje kafuta tattoo moja.
siwezi kufuta moja. Kama mtu anataka kunifuta tattoo anifute zote. Si nitaona hamna alichonisaidia.